Gilly Bonny Online TV.
Ishu ya sensa mimi ninavyoiona, ninaiona kwa mapana zaidi. Sensa tunatakiwa tufanye mara moja alafu tuache. Kama utakumbuka nilivyokuwa zamani bungeni, nilizungumzia ishu ya NIDA. NIDA ni sehemu ambapo tunarekodi na kuweka takwimu zetu za wananchi wetu, wana elimu gani, wanafanya nini, wamezaliwa lini, wamefariki lini. In actual sense, NIDA na ile kuna taasisi ingine na ya vifo na RITA, zile zinatakiwa ziunganishwe, ziwe sehemu ya system ya NIDA ili tusiwe na sababu ya kuwa tunafanya sensa tena. Nililizungumza ile kidogo bungeni wakati namweleza waziri wa serikali za mitaa, wakati alikuwa Jafo, ilikuwa ni bajeti yake nadhani, nikamweleza kwamba tuiangalie NIDA kwa muda mrefu. Hivi kwa nini tunafanya sensa tena leo? Ni kwa sababu hatujui tuna Watanzania wangapi, tuna wanawake wangapi, wana elimu gani, wanafanya nini, kitu ambacho kingefanyiwa kazi chini ya NIDA. NIDA ni system ambayo inatakiwa ijue mimi nimezaliwa leo, nina umri wa 0 year. Baada ya miaka 18 natakiwa nipewe kitambulisho changu, kwa sababu details zangu wakati nazaliwa zilitakiwa zichukuliwe na NIDA kutoka hospitali. Jinsi ninavyoishi na maisha yangu leo, niko sijui Oysterbay Masaki, anayenifahamu ni mwenyekiti au mtendaji wa mtaa wangu. Nikitaka kuhama kwenda mtaa mwingine, naomba kibali kwa hao hao, alafu nitakapofika ile sehemu nyingine ni hao hao watakaonipokea. Kwa hivyo rekodi zangu ndani ya NIDA lazima zibadilike, ziseme huyu alikuwa hapa, anakaa kitongoji hiki, anakaa mtaa huu, sasa amehamia hapa, anaitwa fulani na fulani na fulani. Mimi leo ninaumwa, nina ile kadi yangu ya matibabu, wanaita nini, National Health Insurance, yote nayo ina details zangu za NIDA. Leo mimi nafanya kazi, nichukulie mfano, isiwe kama ndio kweli. Mimi nilikuwa nafanya kazi Benki Kuu. Sasa kwa hiyo hiyo kadi yangu ya NIDA, siku nilipostaafu, si walijua kwamba fulani amestaafu, PPF sijui namba yake ni hii, NSSF namba yake sijui ni hii. Si wawataarifu tu wao kutumia hiyo hiyo namba yangu ya NIDA. NIDA watakuwa wamejua, tuna raia mmoja alikuwa anafanya kazi Benki Kuu amestaafu. Sasa leo hii nikitaka kwenda NSSF, nikitaka kwenda PPF, naanza kuambiwa jaza fomu hii, jaza fomu hii, jaza fomu hii, wakati all details ziko ndani ya NIDA. Pale NIDA kuna mkurugenzi. If he cannot understand that, sack him. Yule ndio anatakiwa atoe ushauri wa kweli kweli. Hivi mmeshaenda Umeshawahi kusikia Marekani kuna sensa? Umeshawahi kusikia Uingereza kuna sensa? Because the system has developed and has all information about their citizens. Hivi leo hii kwenye NIDA si tuna mtu anayekuja hapa anayeitwa mkimbizi, sana anapewa NIDA card. Sasa kwa nini tusimfahamu huyu ni mkimbizi, huyu ni nani? Kila raia aliyoko nchini hapa kwa system ya NIDA inavyotaka, anatakiwa apewe kadi na ajulikane yeye yuko hapa kama nani. Mgeni yoyote anayekuja hapa, hata hao wanaokuja for very short time kwenda sijui Serengeti, sijui Mikumi, sijui wapi, watalii wanatakiwa wakifika hapa, NIDA system itambue fulani na fulani, raia wa nchi fulani na fulani ameingia hapa na hapa na hapa, na anapolipa malipo yake yaendane na hizo record, tujue huyu amekaa hapa, amekaa muda gani, amelipa kiasi gani, na ameliingizia taifa kiasi gani. Sisi tupo tu, tupo tu hapa. Rais anapaswa azungukwe na watu wenye uwezo wa kuthink beyond that. Hatuwezi kukaa na watu wapo tu wanawaza tuongeze kodi ya tozo, sijui tuongeze nini. No, tuone namna ya ku-add value kwa wananchi wetu. Mtu tunaposema tunamwekea tozo hii, ajue hiyo tozo inamsaidiaje na asilalamike. Mtu tunaposema tunamwekea kodi hii, tujue hii kodi inakwenda kumsaidia hivi, ili asilalamike. Mnatoza tu, hamuelezi kwa nini mnawatoza. Au wananchi wa namna hiyo hawapo tena, tuna wananchi tofauti. Niwakumbushe tu kwamba 2005, 2000 sijui na ngapi, yes, 2005 nadhani. Sasa 2005, yes, ni 2005 nakumbuka. Baada ya miaka 4 tulipata form 4 wa kwanza. Wangapi walibaki kijijini? Hawakuendelea form 5 na form 6. Ndio wananchi tulionao leo. Baada ya miaka miwili mingine, wale waliomaliza form 4 kutoka shule zetu za kata wakaenda form 5 na form 6. Walimaliza form 6. Wangapi hawakuenda chuo kikuu wakabaki vijijini na huku mtaani? Miaka imefika mingapi? 6. Baada ya hapo kuna wale waliochukuliwa kwenda vyuo vikuu, miaka 3, miaka 4, 6 jumlisha na 4 inafika miaka 10. 2005 jumlisha miaka 10, 2015. Kuna graduate wa university wangapi walibaki vijijini? Wangapi tunao huku mtaani hawana kazi, wanahangaika? Ndio hao wamachinga wa leo. Wamachinga wa leo ni graduates, and you still look at them. Wewe ni una PhD ya uchumi, alafu unatuambia twende Burundi, tunakuangalia tu, tuko very very happy. Sasa lazima tukae mezani tukubaliane. Wewe umepewa hiyo nafasi kutusaidia sisi, umetuuliza mawazo yetu.
Umetuuliza tunavyoona. Sasa hivi mimi niko kwenye group la senior citizen, and that is why I'm saying it very openly. Simwogopi mtu yoyote. Nikifa leo hii sina matatizo. Miaka 62, 63 nakaribia niliyoishi na nitosha. Lakini tuiongoze nchi yetu iwe na maendeleo. Hawa watoto na wajukuu zetu tunaowaacha, tuachie urithi wa haki. Tusipofanya hivyo, tutaenda pembeni, tutaenda hivi, hawatatuchagua. Na sisi chama chetu cha Mapinduzi tunakipenda jamani, hatuwezi yani, hata whether you like it or not, nitakitetea Chama cha Mapinduzi, lakini nikitetee kwa misingi iliyo sahihi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.